Mwokozi alituachia wewe ukae nasi, akasema amani idumu dunia yote. Amani ulienda wapi? Amani uko wapi? Hey? Niambie mahali ulipo, hata kwa miguu nitakuja. Oh. Amani, amani iko wapi? Taifa la Tanzania sasa hivi tumepoteza amani. Hata kama kuna mtu yeyote mahali fulani atakaye kuambia kuwa kuna amani katika taifa la Tanzania, anakudanganya. Amani hakuna. Sisi sote tulishuhudia yale ambayo yaliweza kufanyika kuanzia tarehe 29 mpaka sasa hivi bado tunayaona yanayotendeka, na tumepokea mashuhuda wengi sana ambao wameweza kuzungumzia kile ambacho kiliweza kufanyika na kile ambacho kinaendelea kufanyika. Asubuhi leo nimekuwekea video hapo ambayo Mheshimiwa Godbless Lema alikuwa anazungumza kwa uchungu akiuliza wako wapi wale viongozi wa kidini ambao wanaweza wakasimama imara wakasema ukweli na uongo ukaonekana. Wako wapi wanaoweza kusimama kama Shadrach, Meshach na Abednego? Where are they? Wako wapi katika karne hii ili tuwaone waweze kutuokoa kutokana na hili janga ambalo tunaenda kuingia ndani? Hayo yakaisha, kukawa kumesimama BAKWATA, viongozi wa kidini wa Kiislamu. Nikawasikiliza vizuri sana alichozungumza mpaka mwisho, nimekisikiliza na nika note some points kutokana na mazungumzo yake. Lakini kabla hatujaingia hapo ndani, mimi nataka kukuambia hivi, siko hapa kwa kuingililia dini yoyote ile, ila ninataka tuangalie tuone ukweli uko wapi. Taifa la Tanzania sasa hivi linataka amani. Ndio nimekuambia tunasoma vitabu takatifu ili inatuambia Yesu alipoenda juu alituachia amani ikae pamoja na sisi. Hii amani iko wapi? Mbona tunahangaika? Sasa hivi kila mtu anayezungumza anaongea kuhusu amani. Amani iko wapi? Amani iko wapi? Hebu sikiliza hawa viongozi wanapozungumza. Wakimaliza, nimechagua hii specific. Hiki sehemu specific nimekichagua kwa sababu fulani ambayo nataka usikilize ili tuweze kuongea na kuchanganua kwa undani, tujue ni nini kinachoendelea katika taifa la Tanzania na ni nini ambacho kinaweza kikatukumba na kikatuangamiza kama Watanzania. Hebu angalia,
Sisi kwa umoja wetu tunaendelea kushikilia msimamo wetu wa kujali na kusimamia na kulinda na kuilinda amani ya nchi yetu, kwani tunaamini pahala pasipo na amani haki haiwezi kudaiwa wala kupatikana. Haki ni mchakato, process, na kwa msingi huu haki ili ipatikane inahitaji wakati na pahala, time and space. Na ili pahala pa kudaia haki paweze kufanya hivyo, amani inahitajika kwanza, ndipo haki iweze kupatikana.
Hakuna amani bila haki. Hilo mliweke sawa vichwani mwenu. Haki ni msingi wa amani.
BAKWATA ameweza kuzungumza, na pia hivyo hivyo kiongozi askofu naye pia alikuwa amezungumza juzi, lakini niko na sababu ni kwa nini nimeleta hayo mazungumzo hapa, kwa sababu ukijaribu kusikiliza hizi semi zao mbili zimetofautiana vikali mno, hakuna hata kukaribiana, zimekaribiana. Ndio sasa mimi nikawa nauliza viongozi wa kidini, maana wakati tumeona mambo yameharibika, kimbilio peke yake ambayo imepaki ni kukimbia kwenda kwa viongozi wa dini, tuokoe, tusaidie. Lakini kwa hawa viongozi wote wa kidini, kuna Mkristo hapa na kuna Muislamu, tunaweza tukapata msaada, tunaweza tukapata msaada ama tunaenda kuanguka. Naomba kukuambia hivi, BAKWATA amesema hivi, amesema amani kwanza ndio haki. Amani kwanza ndio haki. Akarudi juu yake akasema amani ni kitu ambayo kinahitaji a process and time. Kinahitaji process and time ili kiweze kutengenezwa amani, ambayo sasa hivi kama vile nilikuwa nimekuambia tangu juzi, ile kitu ambacho inatafutwa katika taifa la Tanzania ni amani. Maana ukisikia hata huko Ulaya wameambia watalii wao, ukitaka kwenda Tanzania go at your own risk, hakuna amani huko. Na hiyo ndio inatafutwa. Ndio manake unamuona hata Samia Suluhu Hassan yuko mbioni, ajaribu kutengeneza cabinet yake hapa na pale, kila kitu kiwe seti, maminista waweke, ili aambie watu tusaji set na tumetulia, kila kitu iko sawa, amani imerudi. Na ndio maana unaona hiyo haraka hivyo, ndio unaona hiyo haraka yote hivyo, kuapishwa ni mbio mbio, kila kitu saa hii ni mbio mbio, amani. Ila askofu akasema hivi, hakuna amani bila ya haki. Haki ni msingi wa amani. Ndio nimekuambia hawa wakuu wa kidini wote wawili wameweza kuzungumza, lakini semi zao siko na utata kati yao. Kuna mwenye anasema hivi na mwingine anasema hivi, hawajaelewana, hawajazungumza kwa ndimi moja. Sasa nikapenda kama tunaweza tukaangalia kwa undani tukaona ni nini tukifuate ama tunaelekea wapi. Tuanze na BAKWATA ambaye ni wa kidini ya Kiislamu. Amesema namna gani? Amesema amani kwanza ndiyo haki. Amani itangulie ndiyo haki ije. Do you think that statement is okay? Wewe ukifikiria tu hata kwa mawazo yako tu, ujaribu tu kufikiria. Unajua watu wengine tunapuuziliwa na tunadharauliwa kwa kuwa mtu anasikia Kiswahili yetu anasikia si mzuri, sijui nini, hatukusoma, sijui tulifika wapi. Lakini hapo hata wewe jaribu kusikiliza hiyo mambo. Amani kwanza ndiyo haki. Katika taifa la Tanzania sasa hivi watu wengi tunalia, tunataka haki, tunataka haki. Kumaanisha hiyo haki kutoka hapa nyuma imekuwa hakuna. Hakuna. Ndio maana saa hii watu wamesema enough is enough, tumefika mwisho, tunataka haki. Lakini kutoka nyuma kumekuwa na amani. Amani imekuwa, lakini haki hakuna. Mimi ndio na disqualify haya mazungumzo ya BAKWATA ambaye anasema amani kwanza ndio haki. Ukweli ni kuwa huyu mtu ambaye ameshikilia haki hataki kukupea. Ukimpa amani akiwa anatulia, hawezi kukupea haki. Hawezi kukupa haki. Huo ndio ukweli. Manake wewe uko sawa, yeye yuko sawa, kila mtu ako sawa. Acha gani ya haki? Maana it's as if mshakubaliana nyinyi nyote ndio amani ikarudi. Haki atatoa wapi akupe? Haki itatoka wapi? Naomba msikilize vizuri. Na ukisikiliza usemi wa huyu BAKWATA kutoka juu vile alianza hotuba yake mpaka mwisho, ni mtu ambaye mimi nimemsikiliza vizuri, anaegemea sana upande wa serikali. Anasema serikali ilituambia tudumishe amani, mara waliokuja kuandamana ni genge la majambazi, sio wa Tanzania, ni watu wahalifu waliokuja kufanya uhalifu. Hawaitakii taifa la Tanzania amani, hawaitakii haki. Hayo ndiyo mazungumzo yake yote. Mimi nikimwangalia vizuri, ni mtu ambaye yuko sambamba na Mama Samia Suluhu Hassan. Anachokizungumza na anachokizungumza Mama Samia wako sawa sawa. Lakini ukijaribu kufikiria, amani ikipatikana Tanzania, Haki itakuja? Kivyangu haiwezi. Turudi kwa askofu. Askofu akasema hakuna amani bila haki. Haki ni msingi wa amani. Mimi kivyangu na ile akili ndogo yangu yenye niko nayo nakubaliana na huyu askofu 100 kwa 100. Amani itapatikana kama kuna haki. Ukipea yule mtu kile anachohitaji, maana kila mtu, hata huyu BAKWATA mwenyewe amekiri kuna watu ambao wanaitisha haki, na ni kweli hiyo haki wanayoitisha si uongo. Ndio manake amesema kama unaitisha haki kweli, usitumie njia za kufanya wengine kuua, kumwaga damu na nini ndio upate hiyo haki. Kumaanisha ameitikia kweli haki inatakikana, haki imekosekana. Kama haki imekosekana, ndio turudi kwa askofu. Yeye ndiye aliyesema ukweli according to me. Amani itakuja pale ambapo haki imeweza kutekelezwa, na huo ndio ukweli. Sasa mimi ninabaki nikijiuliza, jameni, hii amani Tanzania tutaipata lini? Saa ngapi? Kama viongozi wa dini wanaweza wakasimama kama BAKWATA halafu wakatuambia hayo mambo yote ambayo amesema, to me, mimi kama Amanya, huyu BAKWATA alichosema, I don't buy those ideas. Sikichukulii kama ni kitu ambacho kinaweza kikabadilisha taifa la Tanzania kamwe, haiwezi. Ndio maana mimi ninamuunga mkono Godbless Lema ambaye alikuwa anauliza asubuhi, wako wapi viongozi wa dini? Wako wapi viongozi ambao wanaweza wakasimama kama Shadrach, Meshach na Abednego? Wanaweza wakaitiza haki katika njia ambayo inafaa, ambao wanaweza wakasimama na wakasema ukweli na ukweli ikawa ni ukweli. Wako wapi? Ni kama BAKWATA, hawa wanaweza wakasimama na kusema ukweli, ama wamelalia tu upande wa serikali? Anyway, mwenye masikio asikie.